Wakiamini chuo hiki wakaleta vijana wao ili waweze kupata maarifa. Mgeni rasmi, chuo kikuu chetu sisi tuna msemo wetu, tunasema hiki chuo maigizo hapana. Na kwa kuzingatia hilo, chuo chetu tumeendelea kwa kweli kubadilisha ufundishaji kutoka chuo kilipoanza miaka 40 iliyopita, ambako malengo makubwa ya serikali yalikuwa kwa kweli kupata wataalamu ili wakawashauri wakulima. Lakini kwa sasa ufundishaji wetu umebadilika na lengo letu kubwa tunawaandaa vijana wetu, atakayepata nafasi ya kuwa mshauri akaifanya vizuri. Lakini sehemu kubwa wanaoamua kwenda kwenye ujasiriamali wa kilimo, kama ambavyo umeona sasa hivi tuna madirekta wengi hapa. In fact, naweza kusema tunawafundisha vijana wetu waende wakawe mabosi, wakawe wakurugenzi, wakawe washirika kwenye makampuni mbalimbali ya kilimo. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli tumeimarisha sana miundombinu yetu, hasa ya mafunzo ya vitendo, mashamba yetu ya mafunzo, karakana zetu. Na lingine ambalo mgeni rasmi hatukuweza kulisema hapa, Chuo Kikuu cha Sokoine kimeanzisha shule ya udereva na hasa udereva wa mitambo ya kilimo. Lakini ili uendeshe mtambo wa kilimo lazima unajua kuzungusha usukani wa gari lingine lolote. Kwa hiyo wanaanza kujifunza kuwa madereva wazuri, lakini wanakwenda kabla hajamaliza hapa lazima apate leseni. Wale wa engineering lazima ajue kuendesha trekta, lakini tumenunua katapila, tumenunua mtambo mkubwa wa kuchimba maji ili wale maengineer wetu wa irrigation wakitoka hapa haya mambo wao wanayafahamu. Kwa hiyo nichukue hii nafasi tena nishukuru sana serikali, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuwezesha chuo chetu. Lakini katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, kwa sababu uko hapa, nitoe ahadi kwa niaba ya management ya chuo chetu, wafanyakazi lakini na wanafunzi. Sisi tumesaini makubaliano na wizara, na haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba chuo hiki kishirikiane na Wizara ya Kilimo hasa kwenye mradi wa BBT. Kwa sisi tuko tayari, vijana wetu wako tayari kushiriki, walimu wetu na watafiti wetu wako tayari kutoa ushauri. Lakini vile vile tunapanua na sisi, japo ilikuwa haitwi BBT, ni ya TAMISI, senta yetu ya TAMISI ya vitalu nyumba. Tumewakaribisha wenzetu wa wizara wajiunge na sisi ili tuipanue kufikia lengo la kuwa na screen houses 100, 300, sababu sasa hivi tunazo 100, na tunaamini hilo likitendeka litasaidia zaidi vijana wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena.